Majina yangu naitwa Agnes Lucas. Mimi jamani, namshukuru sana Mungu kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo mengi sana, nilikuwa sijawahi kubeba mimba tangu nizaliwe. Na hili tatizo nahisi ni mfumo ambapo yani katika ukoo wetu unatufuatilia, kwa sababu sio mimi tu, Na mdogo wangu wa damu naye alikuwa na shida kama ya kwangu.
Na wengine. Umefunguka wewe, na kwa neno langu na wao watafunguka.
Amina. Kwa hiyo nimetembea hospitalini, nimetembea sehemu mbalimbali, lakini majibu ya daktari walikuwa wananiambia mimi mirija yangu imeshakatwa.
Huwezi kuzaa.
Siwezi, yani sina uwezo wa kuzaa kabisa.
Na madaktari walikata wenyewe.
Ndio nilifanyia operation ya kwanza 2016. Kwa hiyo wakaniambia kwamba walivyokufanyia operation, kwa hiyo mirija ilikuwa imekatwa na yani ilikuwa haina uwezo wa kubeba mimba.
Aha. Iyo. Aha.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana mwenye nyumba yangu. Siku moja aliniambia kwamba kuna madhabahu kwa moja hivi mimi naabudu kwa mchungaji Mrema anaombea. Kwa hiyo siku moja twende nikupeleke kwa Mrema. Nikawa kama nakubali kishingo upande, lakini siku moja aliamka
Akaja kishingo upande la muujiza akatoka nao. Umekuja kishingo upande hapa, unatoka na muujiza. Aha.
ndio mwenye nyumba yangu akanileta hapa. Nashukuru Mungu nilikuja kupokea muujiza. Na uwezi amini mchungaji, siku naniombea nilitoka na imani kabisa, wakati nilikuwa nimeshakata tamaa kwamba mimi siwezi nikazaa tena.
Na ghafla
Na ghafla nilipotoka na yaani siku umeniombea tu. Kwanza nilishangaa sana ulivyonifuata pale. Ukaniambia ukanitabiria, nilishangaa sana kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi kufika kwenye madhabahu hii.
kwanza nikakutabiria. Aha.
Kwa hiyo nilitoka hapa nina imani kabisa kwamba basi mimi nitazaa. Basi baada ya mwezi mmoja tu, mwezi uliofuata nikawa nimebeba ujauzito. Na nashukuru Mungu sijapata shida yoyote. Kila nikienda kupima kliniki wananiambia madaktari kwamba sina shida yoyote, mtoto yupo vizuri.
Wanasemaje juu ya ile mirija alikuwa amekata? Makofi na shangwe kwa Yesu. Mungu akulinde. Siku unajifungua, malaika wanne watakuwa pamoja na wewe. Una ushuhuda tena?
Kupitia kupata ujauzito wangu mimi niliwashuhudia nyumbani.
Aha.
Babangu mzazi alitoka safari kutoka Morogoro, maana mimi wazazi wangu wako Morogoro, akaja kuniona.
Aha. Kuhakikisha kama una mimba. Baba.
Kuhakikisha baba mzazi, maana walikuwa wameshakata tamaa kabisa.
Baba, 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 baba huyo. Baba, baba huyo, baba. Alitoka baba Moro, sio mama.